Wetu ndio wamezidi miungu ya huku. Unaweza kujifariji, sivali kapitula kama mzungu, sivali kapitula kama watu wa huku, lakini je, moyo wako hauvai uchi mbele za Mungu? Je, ndani yako hauna vitendo vya ugaidi ambavyo viko kama ule mwenyewe uko na laumu aseme ona wanaenda kabuchi, wanavalaka uchi. Je, kuongea kwako, kutafakari kwako, hautafakari mambo ya ujinga ujinga? Hautafakari mambo ambayo ni ya uzinzi uzinzi? Hautafakari mambo ya wizi? Hautafakari tafakari mambo ya uongo uongo, ya uchonganishi? Je, wewe ni mpatanishi au wewe ni mchonganishi? Unaona jamaa lenyewe linaikala linastawi kwa amani, yani roho yako inahangaika, yani roho yako inaumia mpaka utahakikisha na wachonganisha, unapiganisha mume na mke, mtoto na mzazi, unawapiga vichwa pamoja, uhakikishe wameachana, wametengana, wamevurugana kwa sababu ya uongo wako. Kisha unabaki huko unacheka, sema wazungu waliharibikaga, wanakuwaga wanaabudu Halloween, wanakuwaga wanavaa uchi tumakapitula. Na wewe na wale ambao wanavaa hivyo, na wewe kwa uchonganishi wa kinywa chako, mko sehemu hii, mnamtumikia Bwana huyu, mnamservire shetani. Acha faraja, acha kujifariji fariji. Wale watoto wa Lutu wakasahau kama ile dhambi ambayo wamekimbia kule, ambayo wameokoka kule wakaishinda, inaweza kuwafata ikawajaribu hata kule kwenye wanakimbilia, kwenye makimbilio. Mungu atuhurumie sana. Usijue kwamba nyoka waliwauma Waisraeli katika jangwa, si walikuwa wameokolewa na Mungu? Wale wadada wakatembelewa na huyu shetani wa uzinzi ambao wameushinda kule kwao Sodoma, lakini wakakuja kuifanyia ugenini, mahali wamekimbilia, wamepatia kwa msaada, wakasahau. Je, na wewe umesahau mahali Mungu amekutoa? Je, umesahau matendo mangapi Mungu amekutendea? Yaani sasa umefika Ulaya umesema okay, hapa ni kwa mwisho wa dunia. Hujafika mpendwa, hujafika. Acha kujiridhisha na mambo ya ulimwengu, yanapita haraka. Shetani aliyekujaribu Afrika ana uwezo wa kujaribu hapa, na Mungu aliyekuokoa Afrika ana uwezo wa kukuokoa hapa, lakini atakuokoa kama haukujivuruga, kama haukuopoa moto wa kigeni, kama haukukuja kufanya seme acha na mimi nionekane kwamba nimeshafika sasa Ulaya niwaonyeshe. Utaonyesha nani? Hakuna jipya, hakuna jipya chini ya jua. Wale wadada mabinti, wale wa mabinti wa Lutu, dhambi gani ambayo imewaangusha? Peke yako najua jibu. Walienda wakafanya ujanja, wakamnywesha baba yao kileo, ile mvinyo ambayo Biblia inatukataza. Ingawa wengine wako wanazinywa hizo pombe wanajifariji, sema hakuna dhambi. Iko dhambi. Ukilewa hautafikiria vizuri. Alafu walipomnywesha baba yao, nini ilitokea? Wakazini na baba yao. Huko walisha kule Sodoma walishashinda ile dhambi, lakini wanakuja kuifanyia mahali Mungu amewakimbizia. Usicheze na shetani. Shetani haiko binamu yetu. Shetani hatutakii mema. Shetani, ukisikia mtu anaitwa ni adui wako, mkimbie, hata kama anaweza kujivika nguo nyeupe, lakini ule uadui uko moyoni. Hata kama anaweza kuchekea akakuonyesha na meno ya huku haya mamolere, yani kama tu anatajwa ni adui yako, hata anaweza kuonyesha haya, angali tu ni adui. Hayashanje kulere yake, hayashanje rangi ya uadui. Adui, uadui ungaliki mule mule, hata kuchekea tabasamu, lakini uongo ni kama vile chokaa ambayo inapakaliwa kwenye makaburi, huku ndani ya kaburi mifupe, yani mtu alishaga ujiozea inakuwa ni mifupa. Na ndivyo adui anavyofanya, anajipaka rangi chokaa nyeupe, lakini ni mifupa ndani ilishaga kauka. Yani ni adui anataka tu akumalize. Na ndivyo shetani na wajumbe wake wanavyofanya. Mungu atusaidie sana, na Bwana turehemu wapendwa. Wapendwa, tumulilie Mungu. Wanadamu tumuite Mungu, tumuombolezee. Dunia inaenda kuisha, dunia inachafuka, dunia inaharibika. Ukiona vitendo vya ugaidi vinavyofanyika kwa ulimwengu wa sasa, yaani hautasikia hata tamaa ya kuishi kwa huu ulimwengu.
Hautasikia furaha. Hautasikia furaha ya kuishi katika ulimwengu huu. Ukiona vitendo ambavyo vya ugaidi vinavyofanyika katika ardhi hii, katika ulimwengu wa baba huu, hautatamani. Ndio maana wakati shetani anatupa huku ulimwenguni, ati mbingu zikatoa yowe, zikalalamika. Kasema ole kwa ulimwengu ambao umejiwa na huyo adui. Usifikiri mchezo. Hatuko kwenye mchezo. Hatuko kwenye maidoido, hapana. Tuko kwenye heka heka za vita. Kama askari iko kwenye vita, huwa hapatagi muda wa kuenjoy na kurelax na kusahau kama enemy anaweza kutokea sanisa, enemy anaweza kutokea upande wowote ule. Askari huwa anakuwa tayari saa yote, anatembea na kifaa chake, anatembea na silaha yake. Na sisi katika ulimwengu huu yatubidi tutembee na silaha, silaha ya kiroho, kumtii Mungu na maneno yake na njia zake kuziendea. Ati tuwaite wamama wa ambao ni wastadi, wafundi stadi wa kujua kulia, tumuite Mungu aje atuokoe na ulimwengu huu. Tumuite Mungu aje atuponye, aokoe watoto wetu, aokoe wa vijana wetu, ili kwamba huko nje waliko wasikumbane na adui, bali warudishwe katika zizi la Mungu. Bwana tusaidie sana na Mungu atuhurumie sana. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni. Je, sauti yako ya kuomboleza iko nasikiwa mbele za Mungu? Ukiona yanayofanyika kwenye ma TV, ukiona yanayofanyika kwa ulimwengu mahali popote, mimi sijui na vyombo vingine ambavyo vinavyoonyesha hali, lakini kwa hali hii ambayo tunaiona ulimwengu unachochomea kwenda hemo, je, ulishakamata muda gani wa kuomboleza mbele za Mungu ili Mungu akusikie kwamba hakika sijajuta kumleta fulani katika nchi za maendeleo au katika nchi ya Ulaya? Kuna wengine Mungu yuko anawaangalia, anasema kwa nini Mungu anafikia kughadhibika na kujuta kama vile alivyojuta, akasema kwa nini nimemuumba mwanadamu? Kuna watu ambao Mungu yuko anajiswali, kwa nini huyu nimembariki? Hakika ninakuambia kuko watu ambao Mungu yuko anajuta, kwa sababu gani aliwabariki, kwa sababu gani aliwaleta, kwa sababu gani aliwainua. Iko wakati moja nilikuwa nikiomba, Mungu akaniambia ati angalia huyu mtu. Nikaona yule mtu ni mtumishi, anaitwa mtumishi wa kanisani. Ati huyu alikuwa na maisha magumu. Mungu ananiambia, Mungu akaniambia hivyo, huyu alikuwa na maisha magumu, huyu alikuwa amepata shida kwa jamaa lao, lakini nikaona ngoja nimuinue mbele ya hawa ambao wako wanamdhihaki na kumdharau na kumnyanyasa jamaa lake. Eti mimi Mungu nikasikia yani ile huruma ya kumsaidia, nikamtoa Afrika nikamleta huku Ulaya. Lakini wakati anafika hapa Ulaya, alijua ni nguvu zangu zilimfikisha, zilimleta. Alijua mimi nilimsaidia, alijua hayo yote. Lakini alipofika hapa, angalia kujivuruga, amejivuruga. Angalia vitendo vya ugaidi ambavyo anavyovitembelea. Lakini ninajuta mimi Mungu, kwa nini nilimbariki huyu mtu? Lakini nilikuwa na tumaini ya kwamba ataenenda vizuri, kwa sababu anajua maisha yake aliyoyapitia ya kusononeshwa, ya kuteswa, ya kusumbuliwa, ya kudharauliwa na kunyanyaswa. Nikasema huyu nikimfanyia hichi kitu kikubwa atanishukuru, ataniheshimu, ataniheshimisha. Lakini cha ajabu amenilipa maovu badala ya kunilipa mema. Mimi Mungu nimemtendea mema, lakini amenipatia mabaya, amenipa kisogo, amenitenda jeuri la ajabu. Lakini moyo wangu namsononekea huyu mtu, na mimi ninajuta kwa nini nilimbariki huyu ambaye hana reconnaissance yoyote ile. Mungu atuhurumie sana. Huwezi kujireconnect kwamba Mungu kaniondoa kwa hii fasi kaniweka hapa, kaniondoa kwa kiwango hiki akaniweka kwa kiwango hiki, ili upate kumheshimu Mungu mpendwa. Huwezi kujifikiria hivyo. Eske wangapi walikuwa pamoja na wewe, lakini Mungu Kuwatendea mema. Wangapi walikuwa wanajitakasa kuzidi wewe, lakini Mungu akawachia katika maisha ya chini au maisha ya umaskini, lakini akakuleta wewe ili uwe nuru, ili uje umshukuru, umtukuze Mungu, lakini unatukuza shetani. Sasa unaanza kutamka matamshi ambayo yanamsababisha Mungu kufanyaje? Yanamsababisha Mungu kughadhibika na kujuta. Eti kwa nini huyu niliweza kumtendea jambo zuri kama na hili? Mpendwa, sikia namna umefikia kughadhabisha na kuhuzunisha moyo wa Mungu kwa ajili ya vitendo vyako vibaya. Mungu kakusudia kukuleta, Mungu kakusudia kukutendea mema, ili na wewe umtukuze, uambie watoto wako matendo makubwa ya Mungu ambayo aliwatendea, uwaelezee na wengine ukubwa na uzuri wa Mungu. Lakini umebadili kauli, umekuwa sasa unaongea vitu vya upuuzi, yaani kumwambia Mungu na kukomesha, lakini hujamkomesha, unajikomesha ni wewe peke yako. Eti ninalaani kizazi cha tatu aidha mpaka cha nne. Hizo laana uko na bululia familia yako, havitamkosti Mungu kitu. Hizo laana ambazo unaingiza kwa jamaa lako, ninakwambia kizazi na kizazi kitatembelea zile laana. Mungu akusaidie sana ili uondoe na kufungulisha kizazi chako kwenye laana, kwa sababu umeumiza moyo wa Mungu mpaka akajuta. Hautatembea kwa usalama, hautasalimika. Neno linatuambia namna gani? Neno la Mungu limesemaje wapendwa? Limesema ya kwamba tuwaite wamama wafundi wa stadi wa kujua kuomboleza na kulia, ili walilie hizi jamaa, ili walilie mioyo, ili walilie watoto, ili walilie wa vijana ambao wamesharukwa na akili, ambao walishakuwa huko nje ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana Mungu akasema kwa neno lake ya kwamba Yesu akasema, enyi wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni ninyi na waume zenu, jililieni ninyi na watoto wenu. Wamama mko wapi? Tulilie mioyo yetu, tulilie generasio hii ambayo shetani iko na didimiza katika hali ya kuteketea na kuangamia katika dhambi. Tulilie Mungu atuokolee watoto wetu, atuokoe na mioyo yetu. Sio neno mimi ninalisema, ni Biblia inaongea. Enyi wanawake wa ulimwengu wa leo, ndivyo Yesu alisema, enyi wanawake wa Yerusalemu, jililieni nyinyi, msinililie mimi juu niko ninaenda kumaliza kazi. Jililieni nyinyi na watoto wenu. Ina maana gani hapo? Unajua mtoto akiumia ni mama ndio anaumia sana, kwa sababu ni yeye anamchunga miezi 9 tumboni. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba eti mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye, lakini mwana mwenye hekima ni faida na ni furaha kwa baba yake. Ndio maana sasa, enyi wa mama ambao mnajua kulia na kuomboleza, njooni tumlilie Mungu kwa ajili ya kizazi chetu, kwa ajili ya kizazi chetu kisipotee, kisiangamie. Njooni, njooni tuwafunze na mabinti zetu kutokuenenda katika hali ya zinaa, kutokuenenda katika hali ya ulimwengu, kutokuenenda katika hali ya boyfriend na girlfriend, kutokuenenda katika hali ya uchafu wa ulimwengu. Enyi wa mama, njooni, njooni tukusanyike, tumulilie Mungu, tumwambie Mungu atuokolee kizazi chetu, tumwambie Mungu aokoe generasio hii, maana iko na chuchumia kwenda katika maovu tu. Ni sisi wa mama ndio tutalilia Mungu. 19. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Tumeacha maadili ya Mungu, tumeacha asilia ya kimungu, tumeenenda katika asilia ya kidunia. Na sio hii ardhi tu, na sio majani tu, na sio majani, ni mwanadamu anayeishi ulimwenguni ametekwa na huyu mwovu ibilisi shetani. Haijalishi hata ardhi yenyewe ikikuonyesha kwamba nayo imeshapokea laana. Leo nasikia nyumbani wanasema kuna magonjwa ambayo yameshaingia katika mihogo. Kupata mhogo ni kufanya hivi, chakula kukipata ni hivi, mimea inakauka, eti tumagonjwa tunakuya muma mbegu, muma mimea, muma shamba.
Haijalishi hawa wenzetu wanapanda na madawa, nao wameshaingiliwa, hata kama wanasitiri, lakini nayo ardhi yao imelaaniwa tayari. Ardhi imeshadhoofika, imeshafilisika ardhi. Ndio maana wanaanza kujiundia undia sasa tunjia twa kusema tunaunda unda tu makuku za mitoyi, tunaunda unda madawa ya kupulizia kwa mimea, lakini hawajamzuia Mungu. Hasira ya Mungu ikizidi kuwaka, ninakwambia nayo wenyewe wanafanya vitakufa bure. Eti wametekwa, wana wa Mungu wamekuwa matekani. Ndivyo Biblia inatuambia ya kwamba nchi zimetekwa, ardhi zimetekwa, akili za wengi zimetekwa na huyu mwovu wa Ibilisi Shetani. Vitu vingi vimetekwa, wana wa Mungu. Tuwe macho ili tuweze kufungulisha vilivyo vyetu, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Shetani ameangusha makao yetu, wana wa Mungu. Shetani ameangusha makao ya kanisa. Ameingiza mambo ya ugeni, ameingiza fitina, ameingiza zinaha, ameingiza wizi, ameingiza uasherati na ukahaba, ameingiza uongo, ameingiza watu kusalitiana, ameingiza maanguko ya uongo, ameingiza maanguko ya kila namna. Bwana tusaidie ili tufungulishe watoto wetu na mabinti wetu na wavijana wetu. Bwana tusaidie na Bwana tutie nguvu. Pasipo nguvu za Mungu hakika hatutaweza, lakini tukiwa na nguvu za Mungu tutakwenda kurekipere vyetu ambavyo shetani na wajumbe wake walituibia na kutunyang'anya na kutuachanisha na nchi yetu. Bwana tubariki sana. 20 nasema, lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake, mkawafundishe binti zenu kuomboleza. Unamfunza binti yako nini mpendwa? Unamfunza kaguse dawa ya kuwekea mume wake juu ampende? Swali ni kwako. Au unamfunza namna ulimwengu na kwenda kutitimia, unakwenda kudidimia, ajitayarisha, arekebishe matendo yake mabaya, aweze kumkaribia Mungu? Hilo ni swali, na wewe mwenyewe unajibu, unatunza jibu lake ndani yako. Je, unamfunza binti yako namna ya kwenda kwa ukahaba? Je, unamfunza binti yako namna ya kugusa dawa za ushirikina za kuwekea wanaume sijui na mengine ambayo wamama wanafanya? Na huku Biblia inatuambia tu, yani tuwafunze wa binti zetu kujua kuomboleza. Je, kama wewe mama haujui kumuombolezea Mungu, utajua kumfunza binti yako maombolezo ya kujua kumuombolezea Mungu na kumuita? Sijui sasa, wewe ndio unajua. Kama hujui, utajua sasa njia gani ambayo utamfunza binti yako, na hiyo itakuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini Mungu atusamehe, atusaidie. Eti muwafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Mwambie jirani yako, sio muda tena ya kucheza na dhambi. Huu sio muda tena wa kuenenda katika hali ya matendo mabaya. Kumfunza namna ya kujua kulia, kwa sababu mauti yameegamia dirishani. Hautalia kama haujaona kumekuja kitu ambacho kinakufanya kulia. Sio wakati wa kucheka huu mpendwa, ni wakati wa kulia. Wafunze watu wa nyumbani mwako kujua kumlilia Mungu. Wafunze watoto wako kujua kumlilia Mungu. Wafunze kwa sababu yako mauti ambayo yanachochomea kwenye milango, kwenye madirisha. Yako mauti ambayo yanakuja katika ulimwengu. Kumbe kutana na wafunza kama vile Nuhu aliwaingiza watoto wake na mke wake na wakweze na wakwe wake katika safina. Na wewe andaa nyumba yako, andaa watu wako wa nyumbani, achana na vingine vya ugaidi. Eti neno la Mungu linasema hata na majirani tuwaambie ya kwamba huu muda sio tena wa kucheza. Ulimwengu umekaliwa na shetani, ulimwengu unakwenda mara moja katika hali mbaya. Ulimwengu na hema, una hema kale kapumzika kumalizia. Karibuni ulimwengu utaanguka kwa sababu ya jeuri za wanadamu, kwa sababu ya maanguko ambayo yamekwisha kufikia ulimwengu.
Kwa sababu ya huu utaalamu ambao Biblia inasema mnapoona maendeleo yamekuja, mjue na uharibifu unakuja nyuma ya maendeleo. Tumekuja kwenye nchi za maendeleo, lakini unapotafakari wewe mwana wa Mungu ambaye hauyakaribisha moto wa kigeni ndani yako, unaona ukiangalia namna hizi nchi za maendeleo zinavyokuwa, unajuta. Unasema hapa uharibifu unaambatana na haya maendeleo. Leo kwenye television wanaonyesha, wanasherehekea siku ya Halloween, wanasherehekea siku ya miungu ya mashetani bila aibu, bila kuficha. Wanasherehekea na kwenye viwanja wanatembea, kwenye manyumba wanatembea, wanarusha mapepo na mademo ya kila namna. Kisha wewe mwana wa Mungu unachekelea tu, jirani yako uko namuona na atengeneza na makaburi na misalaba na vitu vya maskeleta naweka pale na sanduku, na wazia kwamba hajui anachomaanisha. Anajua. Lia, lia, omboleza mwana wa Mungu, omboleza, acha kufatana, acha kuopoa opoa moto wa kigeni, acha kupuuzia puuzia, sema oh, ni vyao hivyo, ah, ni vyao hivyo. Lakini njaa ikikuya, sisi wote tuko tunasufurire pamoja kwa kutafuta nini? Vyakula. Lia kwa ajili ya nchi, lia kwa ajili ya jirani yako, ili kwamba Mungu aweze kutusaidia. Tumalizie neno linasema 21 ya kwamba kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Hiyo ndiyo lengo ya shetani, kutaka kutuiba watoto wetu, kutaka kutuiba vijana wetu, kutaka kutuiba uzao wetu, kutaka kutuiba generation yetu, ili laana ziingie kizazi kwa kizazi. Eti mauti yamepanda dirishani, mwana wa Mungu. Usikae ukitazama sema utaiona. Yamepanda tayari, tayari yameshapanda kwenye madirisha. Na lengo sasa la mauti ni nini? Si ni kuangamiza. Kwani shetani alikuja kutania na mwanadamu? Biblia inazungumza vizuri, inasema shetani aliletwa na mambo haya: kuiba, kuharibu, kuua na kuchinja. Sasa ataharibisha akili za watoto, ataharibisha akili zetu, wa baba wa mama, ataharibisha kwanza. Lakini akikuiba kwanza, akiiba mara moja mtu ana lose control, anapoteza mwelekezo. Unajua wewe driver ukipoteza control ya kumanyia ile volant, unajua kile kitatokea pale ni nini? Ni accident. Sasa shetani naye anakuja akiiba mtu, ile dhamiri kwanza zinatoka, kule kujitambua kunatoka, anapakia mubabe mubabe. Kisha hatua ya pili ambayo shetani anafanya ni nini? Anamharibu. Akiharibu mind za mtu, akili za mtu, mtu anaanza kuresonate usa mpumbavu mpumbavu. Wakimwambia kizuri anataka vizuri avigeuze vibaya, vibaya vigeuze vizuri. Kwa sababu ya nini? Kashaibwa kitu fulani, kashaharibishwa ndani yake, ndani ya ubongo wake. Sasa shetani akifanya hizo hatua mbili, anaongeza ingine hatua. Anafanyaje? Anamuua. Yaani hata unaweza kumhubiri neno la Mungu namna gani, hata kama unaweza kumwambia ukweli, naona ni upuuzi, umepitwa na wakati, yani we mjinga mshamba sana, hutaki kuwa kama wengine. Jua alishaga jifia, shetani alishaga muua. Mara ya mwisho anakuja kufanya nini? Anachukua hatua ya mara nne, anamuangamiza. Unasikia mtu alikufa mzambi, kamtumikia Mungu lakini kafikia kufa kwenye dhambi. Bwana tuhurumie sana. Hizo hatua nne ambazo nimekuambia mpendwa, usifikirie eko je umeibwa wala umeshaharibiwa wala umeshauawa wala umeshaga angamizwa na huyu shetani. Hizo hatua ukikutana hakuna moja lenyewe linakugusa linakushutumu. Njoo tumulilie Mungu. Njoo tumulilie Mungu. Njoo tumwambie Mungu, Baba, mauti yameegamia madirishani. Yanataka tu kitu kimoja, kuangamiza uzao wetu. Yanataka tu kuangamiza watoto wetu na wavijana wetu. Yanataka tu kuangamiza generation hii ambayo tumekuja nayo. Mungu tusaidie. Na ikiwa kama utakutana umeshaibiwa wala umeshaharibiwa na shetani wala umeshauawa na shetani wala kuangamizwa, mpendwa, uwe makini, muombe Mungu, bado angali anatega mikono. Mwenye anataka msaada Mungu atampatia.
Mwenye anataka msamaha Mungu atampatia, lakini ukishupaza shingo utavunjika ghafla na hautapata dawa. Mathayo 2:18 nasema hivi: sauti ilisikiwa Rama, kilio na maombolezo mengi. Raheli aliwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Bwana tusaidie sana. Huyu ni mwanamke Raheli ambaye alikuwa na watoto wake wawili, lakini katika ile kafuyaje ya kukafuye kafuye na kutafuta mtoto Yesu aseme naye, wale watoto wake wawili wakapotezea yemo maisha, wakakufa. Eti kilio cha huyu mama kikasikiwa Rama, kwamba huyu mama anapoteza watoto wake. Je, ni yeye alipoteza watoto wake tu wala kuna wengine waliuawa? Juu Biblia inasema ya kwamba wakati Herode anachukua ule uamuzi wa kusema kwamba watoto wote kuanzia miaka 2 mpaka na kushuka, yani wauawe, angalau labda anaweza kumpatia emo Yesu akawa ameuawa katika wale watoto wa ile miaka. Lakini kwa sababu Mungu alijua kwamba anamtuma Yesu kwa programu iliyo special kwetu kutuokoa, akakutana naye anamuokoa Yesu, akamwambia Yusufu, mtowe mama na mtoto mkimbilie Misri, maana Herode anataka kumwangamiza mtoto. Lakini wengine watoto waliuawa. Kwa nini sasa Biblia inamtaja Raheli? Alilia, kilio chake kikafika Rama. Kilio chako mwana wa Mungu kifike mbinguni, kipasue anga, kimfikie Mungu, ili kwamba Mungu aseme nina mtu, nina mwakilishi wangu duniani ambaye iko naliwakilisha kanisa, ambaye iko nalililia taifa lake, taifa ambalo linaangamia. Mungu akujiringie wewe mwana wa Mungu. Mungu asikie kilio chako, akisikie kama vile kilio cha huyu mama Raheli kilisikika Rama. Alafu ukisoma hapa chini hapa ku 19 inasema hivi: hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Akasema 20, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto. Bwana tubariki sana. Lia, paza sauti mpaka wakati Mungu atatuma malaika wake, kama vile alimtumia Yusufu malaika kwa ndoto, akamwambia sasa rudia, usalama umepatikana. Jina la Bwana libarikiwe na jina la Mungu lihimidiwe. Ikiwa kama tutakaa kwa zamu ya kuomboleza mpaka Mungu amtume tena malaika aje atuambie ya kwamba rudi sasa Israeli, rudi sasa kwa nafasi yako ya yani, na wewe ule unywe ufurahi, na wewe yani ushukuru matendo makubwa ya Mungu. Rudi sasa, kwa sababu wale waliomtafuta mtoto wa uzao wa tumbo lako, yani wale waliotafuta vijana wetu, wale waliotafuta kanisa la Mungu, wale waliotafuta mali zetu, wale waliotafuta nafsi zetu, wale waliotafuta maisha yetu, wale waliotafuta generation yetu, wamefariki sasa, wamekwisha kufa. Rudi sasa. Kuna kitu ambacho nalalamika mbele za Mungu, nampazia sauti, usitake kutulizwa kama vile Raheli. Mungu anaamua hawa watu nikiwaachia hapa watasababishia huyu mwanangu matatizo, inabidi wafe waondoke. Bwana tusaidie sana. Hakuna kitu cha kupuuzia wala cha kuhurumia wala cha kubembeleza bembeleza. Neno la Mungu ndio limesema. Yani ikabidi Mungu akawaua wale watu wakakufa, ndio akamwambia sasa Innocent, angalia, rudi, jua alishakufa. Neno hili libaki kwenu na kwangu, na Mungu atubariki, na Mungu atuongezee siku za maisha ya utakatifu na utakaso, na Mungu atuongezee kiu cha kumuomba na kumtafuta. Bwana atubariki na Bwana tuokoe kwa jina la Yesu. Amen.